Mkurugenzi wa viwanja vya ndege hapa visiwani Zanzibar, Saif Abdalla, anatoa tathmini kuhusu hali halisi ya uingiaji wa ndege visiwani Zanzibar. Ikumbukwe kwamba kadri ndege zinavyowasili hapa visiwani Zanzibar ndivyo watalii wanavyoongezeka kwenye sekta mama kwenye pato la taifa la utalii. Na hapa anazungumza kuhusu ujio wa ndege nyingine sita zinazotarajiwa mara baada ya siku ya leo ndege kutokea nchini Rwanda kwa mara kwanza kuwasili katika visiwa hivi vya Zanzibar. Ripoti za AyoTV pamoja na Millardayo.com hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Tizday.
Hii ni hatua kubwa kwa Zanzibar katika kukuza sekta ya utalii na sekta ya anga, pia na sekta nyingine za kijamii na biashara. Zanzibar hali iko shwari kwetu sisi, iko salama, hatuna changamoto, na tunatarajia msimu huu ambao unaanza huu mwezi wa Disemba utakuwa ni msimu mkubwa sana. Tumeanza ndege ya mwanzo hii, lakini tunatarajia mashirika mengine mapya 6 kuyapokea ndani ya kipindi hichi cha mwaka, kuanzia season hii ya Disemba na kuanzia January hadi June. Tunatarajia ndege ya Air Arabia, Brussels, Airlink kutoka South Africa vile vile na mashirika mengine. Kwa hiyo tunahisi kwa Zanzibar ni hatua kubwa na tunaendelea kupokea namba kubwa sana ya abiria. Hatuna changamoto yoyote kwa kweli. Takwimu ziko vizuri. Sisi katika mwaka huu tunatarajia kupata abiria zaidi ya milioni 2.700,000. Hadi sasa hivi positive, miezi yote tumevuka kiwango na tunatarajia tunaweza tukapata abiria by end of December kupata abiria wengi zaidi. Sisi tumefanya zaidi ya tulichokiahidi. Baina February March hivi Terminal 2 tumekamilisha business center kwa ajili ya maofisi na tunaanza, kuna miradi mingine minne mikubwa tunaanza. Kuna mradi ambao tunaunganisha baina ya Terminal 3 na Terminal 2 tayari umeanza. Tuna mradi wa kuongeza maegesho ya ndege ambayo tayari vile vile tunaanza. Tunataka kujenga mradi wa Nungwi ambao utaweza kubeba ndege kubwa vile vile ambao tunatarajia tutaanza anytime January, February. Kwa tuna miradi mingi ambayo tutakuwa tunaendelea nayo kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri kwa mashirika ya ndege na watumiaji wa airport. Ndege hii kuja mara ya kwanza Zanzibar leo tumepokea na imechukua takriban abiria 22, lakini mara ya kwanza, na kikubwa zaidi ambayo ya kutokezea, ikitoka ndege itakwenda Mombasa alafu itarudi tena Zanzibar. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo wa kubeba tena abiria mara mbili ya abiria ambao wanaweza kubebwa. Kwa hiyo tunatarajia sekta ya anga itaendelea kukua kwa upande wetu Zanzibar.